Ya karibu tena katika chaneli yetu ya Tabibu Ramadhani. Ya Tabibu Ramadhani leo anakuletea jambo muhimu sana na jambo ambalo lenye msingi sana ama faida. Katega sikio kwa umakini ili uweze kuipata faida hii ambayo na wewe unaweza kumsaidia na mtu mwingine pia kupata baraka kwa Mwenyezi Mungu. Ya, nataka nizungumzie kuhusu chumvi ya mawe, faida yake. Chumvi ya mawe ni ina faida kubwa sana. Chumvi ya mawe ukazungusha katika nyumba yako ama ukaweka vidonge kimoja kimoja katika pembe za nyumba, basi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini sio naweka tu, bali iweke kwa mano hizo, basi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wewe wachawi hawataweza kuingia kwenye mji wako ama kwenye nyumba yako ama kwenye chumba chako. Mshirikina wa aina yoyote ile atapokuwa kithubutu kusema naingia kwako, kumbuka chumvi ya mawe ile itakuwa ikimwasha au ikimchoma. Kwa hiyo ni mtu ambaye hawezi kufanya jambo lolote baya kutokana na chumvi ya mawe. Hii ni faida ya kuhusu chumvi ya mawe, na chumvi ya mawe ina faida mwingine kubwa sana. Mfano, mtu ambaye aliyekuwa katika siku zake ambazo zinakwenda mfululizo bila kukata, basi iloweke ile chumvi ya mawe, yale maji nawa, utakuta itakata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Mimi ni hayo tu, ila usikose kusubscribe na kulike na kushare. Sawa sawa. Na ukiwa na maswali ama kuna kitu unataka kuniuliza, basi chukua namba yangu ambayo inapita hapo inshallah, nipigie, niulize unachoniuliza, nitakujibu kutokana na ulichoniuliza. Bye bye.